Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, tukiwa tumetoka kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo ambao umewakutanisha wagosi wa Kaya Coastal Union dhidi ya Young Africans. Zimekuwa ni dakika 90 za moto kabisa, tukishuhudia timu zote zikishambuliana kabla ya dakika ya 41. Timu zote zimeshambuliana kwa zamu, milango imekuwa ni migumu sana. Baada ya dakika ya 41 timu ya Yanga Sports Club wakawa wamejipatia bao lao la kwanza kutoka kwa Fiston Kalala Mayele, assist ikitoka kwa Djuma Shaban. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zikatamatika hivyo, Yanga wakiongoza bao moja, lakini katika dakika 45 za kipindi cha pili Yanga Sports Club wakajipatia bao la pili. Niseme ilikuwa ni dakika ya 90 Yanga wakajipatia bao la pili ambalo limefungwa na Saido Ntibazonkiza dakika ya 90, dakika za lala salama. Mara baada ya kufunga bao hilo na asisti imetoka kwa Faridi Musa ambaye aliingia kipindi cha pili, na Yanga wakatamatisha mchezo huo kwa kuondoka na pointi 3 dhidi ya wagosi wa Kaya na wakavunja mwiko uliokuwepo wa kuto kupata matokeo katika uwanja wa Mkwakwani na wakaondoka na pointi 3 plus magoli mawili. Antonio Nugaz ameposti juu ya matokeo hayo. Kwanza anasema hivi, kutoka kwenye hema la Mr Punguzo, saa 10:21, muungwana mwenzake ni watu, kwamba muungwana mwenzake ni watu. Shukrani sana ndugu zangu kwa kuja kuniunga mkono hapa Mkwakwani Tanga kwenye hema la Mr Punguzo, sehemu sahihi ya wewe kupata jezi original na kuepuka kuuziwa feki. Yes, yeye anawashukuru wananchi, anawashukuru mashabiki wa Yanga kununua jezi kwa wingi, na siku ya leo ameuza jezi nyingi. Mashabiki kweli walikuwa na wiwa kununua jezi, na hatimaye na mchezo ukachezwa na Yanga wakaibuka na ushindi. Lakini pia kaposti tena picha nyingine ambayo anaonyesha wachezaji wote wa Yanga na anaandika alhamdulillah, anaweka emoji ya kushukuru. Alhamdulillah ni neno ambalo linatumika kama kushukuru. Sasa anashukuru wachezaji, benchi la ufundi na wale wote ambao wamehusika Yanga kupata pointi 3 katika mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC Tanzania dhidi ya Coastal Union wagosi wa Kaya. Leo watu wengi walitegemea kuona matokeo ambayo labda wengi hawakutarajia kwa sababu ya Coastal Union wamekuwa ni wagumu sana kwa Yanga katika uwanja wa Mkwakwani, na Yanga katika michezo mitano iliyopita walidraw michezo miwili, mitatu walipata kichapo. Lakini leo kwa mara ya kwanza katika michezo mingine mitano iliyopita, huu utakuwa ni mchezo wa sita ulioibadilisha rekodi ya Coastal Union kupata matokeo mbele ya Yanga katika uwanja wa Mkwakwani, na Yanga wakaibuka na ushindi wa magoli mawili, magoli mawili ambayo hayana shida, hayana ukakasi, hakuna goli la offside wala hakuna goli la penalty. So naweza nikasema ni ushindi ambao wanastahili kupongezwa waliopambana kwa upande wa Yanga. Ni kila alichokisema Antonio Nugaz baada ya matokeo. Utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section.